Hii unayosikiliza kwa sasa ni MTV1 Online na unatusikiliza leo kutoka mjini Goma kupitia mtandao yetu mbalimbali ikiwemo www.mtv1news.com, tupe Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Jina langu ni Abel Tsongo ninayekualika kufuata matangazo yetu ya leo siku ya Jumatano tarehe 10 ya Machi 2026. Taarifa yetu yaanzia mjini Goma ambako mfanyakazi wa Umoja wa Mataifa shirika la UNICEF afariki dunia baada ya kulipuliwa na bomu kutoka drone.
Leo bana décider kupiga Nations Unies na Union Européenne, banaua hapa mama yenyewe alikuwa anafanya kazi ku UNICEF.
Na kiongozi wa kijadi eneo la Bweremana Kalinda ashimikwa upya na serikali ya ICM 23.
Decision ilikuwa kwamba tuweze kumuinstaller Mwami Kalinda Mitetso de Gauthier.
Msikilizaji na mtazamaji, ni hayo kwa siku ya leo. Ni kusihi tu uandamane nasi tangu mwanzo hadi kutamatika kwa nakala hili. Na moja kwa moja tunaanza huko mjini Goma ambako hali yaendelea kuwa ya wasiwasi Goma kama vile Masisi kufuatia mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani drone ambayo kwa sasa imeanza kushambulia makazi ya watu. Tukio la leo ikiwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa shirika la UNICEF asili kutoka Ufaransa. Mkazi huyu ameshuhudia mlipuko wa leo.
Bon, vers 4 heures comme ça kulikuwa tulisikia explosion ya kwanza kali angukia mulak kali angukia wapi atuyue, mais ya pili njo yenye iligusa hapa juu na pale ku espace yetu ya artiste manjanja iliruka, unaona manjanja hayo iliruka na mpepeo, mama hapo mwenyewe alipoteza maisha.
Mlipuko ambao umeleta wasiwasi kubwa na maswali mengi, asema Lawrence Kanyuka, msemaji wa ICM 23.
Hapa tuko Kugoma, date ya leo le 11 mars 2026, tuko hapa Goma, quartier résidentiel. Tunayua Goma mwenye batu biko mingi hapa. Tuko kunyumba yenye batu ya Nations Unies na Union Européenne balikuwa na ikala. Kinshasa anatuma drone inabaua. Tuko nasema siku yote Kinshasa ana piétiner cessez-le-feu, anatuimpose guerre. Tuko na bisema siku yote, banapika Masisi, banapika Mushaki, banapiga Minembwe, mafazi yote biko napiga. Leo bana décider kupiga Nations Unies na Union Européenne, banaua hapa mama yenyewe alikuwa anafanya kazi ku UNICEF. Njo tunako nasema tuko nakamata Nations Unies témoin, Union Africaine na international pia na bakongole témoin ya bitu yenye Tshisekedi iko nafanya kuua basivili siku yote.
Na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wakiwa wameshindwa kuvumilia mashambulizi hayo ya leo, na kwa sasa eneo hili likilindwa na Umoja wa Mataifa UN na wazimamoto kutoka Umoja. Paluku Ngondi ni mtetezi wa shirika la binadamu la CRDH akiwa Goma.
Ni mambo ambayo inatukera moyo kuona kama government ya Kinshasa ambayo iko naomba waikale na AFC M23 kwenye meza moja kusudi wapate suluhisho kwa njia ya amani. Ijapo hiyo serikali hiyo kupitia jeshi yake inaendelea kushambulia raia, kutuma mabomu mahali hakuko uwanja wa mapambano. Goma sio uwanja wa mapambano. Mapambano imeweza kwenda mbali sana na Goma, na unajua kama sheria yenye kuhusu mambo ya vita kiulimwenguni ina laumu vitendo kama hivi vya kuweza kupigana, kushambulia raia, ingawapo kama raia wao hawana hatia yoyote. Hivi sisi kama watetezi wa haki za binadamu, unaona kama tunafika hapo ni kwa ajili ya kuweza kufuatilia na tutaweza kutangaza ripoti kuhusu mambo hii ambayo tutaweza kuweka kwa kurti kuu ya kimataifa CPI.
Sasa huyu anafariki ni mtu wa Umoja wa Mataifa.
Inatakiwa Umoja wa Mataifa ifahamu ya kama inaweza kuingilia kati kwa kuweza kuambia Kinshasa waache hiyo namna yao ya kufanya kuua watu kwa bure. Raia hawana nao problem. Wenye wanapigana nao ni AFC M23, sio raia. Sasa kama wanaanza kushambulia hivi raia, hiyo inakuwa ukiukaji wa haki za binadamu. Na hiyo tunalaumu, hatutanyamazia, tutaendelea kutumika mpaka tuhakikishe siku moja wale wenyewe wanasimamia watu ambao wanafanya hivi vitendo Waende kwenye mahakama. Na minafikiria kama mara mingi wakati tulikuwa nasema eti Tshisekedi anawadanganya, anaendelea kushambulia raia ijapo kama kule anawaambia yeye anaheshimu cessez-le-feu. Minawaza hii ni mfano mzuri ya kuweza kuwasaidia wazungu kuelewa ya kwamba tangu waliweza kusema wasimamishe vita, Tshisekedi bado hajasimamisha, kwa sababu siku zingine aliweza kushambulia raia Masisi, aliweza kupiga mabomu hapa Mushaki, anaendelea kupiga mabomu mahali kwenye anataka, na hiyo ni mambo ambayo sisi tunahukumu kabisa, tunalaani.
Na mashambulizi haya yamefanyika pembeni ya jengo la mke wa rais mstaafu Joseph Kabila, swala linaloibua maswali mengi zaidi kuhusu utumiaji wa drone eneo ambalo lisilokuwa la mapambano.
Kiongozi wa eneo la Bahunde ashimikwa rasmi kiserikali na viongozi wa AFC M23 leo hii Machi 10, 2026, akishindikizwa na umati wa watu hasa wakazi wa mji wa Bweremana pamoja na Minova na vijiji vingine wa Bweremana, ikiwa makao makuu ya wa Sheferia Bahunde. Kalinda Gautier amepokelewa na umma eneo hili linalopatikana pembeni ya ziwa Kivu,
Muraho muraho mwese, mwalegerire mweshi. Leo nafurahi sana sana kabisa kuwakaribisha na kuwaona wakati wa kujulishwa mamlaka ya kuongoza na kutumikia rahia ya Shefria Bahunde.
na baadaye kukutana na viongozi wengi wa kijadi kama vile wa kiserikali eneo linalodhibitiwa na AFC M23. Emmanuel Ndizeye ni mkuu wa wilaya ya Masisi.
Tuko hapa Bweremana juu ya mabadiliko ya aliyekuwa anaongoza Sheferia Bahunde. Kwa siku ya leo ndipo tunatia mwami wa kubadilisha yule.
Ndio, katika hotuba yako umeambia mwami kwamba mwami ni watu, ikiwa inamaanisha nini?
Kawaida ya kutime, mwami ni mzazi. Mwami hakuwagi na upendeleo. Mwami ni wa kusogelea watu. Watoto wote ni wa mwami. Ikikuwa vile kama jinsi nimemwambia, sema kuwa watoto wetu, watu wetu wa Masisi wote watakuwa moja. Ubaguzi watautupa mbali, wote wakuwe mtu mmoja.
Wewe kama kiongozi wa wilaya Masisi, kwa nini unasisitiza ubaguzi wa ukabila katika maeneo iko kwenye Bahunde, sijui kwenye Bashali, kila mahali, kwa nini?
Ubaguzi wa makabila ulitufikisha mbali, tuliteseka sana. Watu walikomalia makambi, miaka inapita 30 huko makambi. Ile ni sababu ya ile ubaguzi wa makabila. Na vita za hapa za umu Mkongo, ukiangalia zote zinagusa kwa makabila. Ndio maana ubaguzi wa makabila tulishauchoka, hatutaki kabisa makabila.
Je, mko tayari kushindikiza huyu mwami katika kurudisha watu pamoja?
Tunataka watu wote
Kwa sababu hapa tupo hapa, kulikuwa wazalendo hapa, hii milima yote na hata maeneo haya ilizaa wazalendo wengi.
tutasaidiana. Kuona tuko hapa, Liwara nakuja, coordinator anatumana kumsimamia, sema kuwa tunahitaji mabadiliko, sema kuwa uongozi wa chama uko nyuma ya mwami, kusaidia mwami kwa kuleta mabadiliko, mabadiliko ya kutosha ukabila. Sio ukabila peke yake, tunahitaji na mabadiliko kwa maisha yetu, watu wapate jinsi ya kuishi.
Tumezungumza naye Amani Shadrack kuhusiana na hatua hii.
Ni kwamba tumeweza kuja ku exécuter décision ambayo wakubwa wa chama waliweza kukamata, na hiyo décision ilikuwa kwamba tuweze kumuinstaller Mwami Kalinda Mitetso de Gautier comme mwami chef de chefferie de Bahunde. Ni hiyo ambayo iliweza acha tunafika hapa leo.
Kwa nini umeweka kiongozi mpya?
Tumeweka kiongozi mpya sababu uongozi uliona kwamba ni yeye ndiye anastahili kuongoza chefferie ya Bahunde.
Kuna mwito umetolea kwake kwamba ajenge umoja, inamaanisha nini?
Kama vile unajua nchi yetu inabomoka sababu viongozi wanasahau hiyo kitu ndani ya uongozi. Ni kwamba kabila ni shida kubwa ambayo imeweza kuharibu nchi yetu. Kama vile mnajua nchi yetu Ina kabila zaidi ya 450. Kusudi uweze kuongoza hii nchi, inaomba na kuwa mwepesi, unaweza kutia wale watu wote pamoja. Singesahau mwambia hiyo sababu najua kama chefferie ya Bahunde ambayo mimi binafsi nazaliwa ina kabila naweza sema ine ama tano. Kuna Wahunde, kuna Wahutu, kuna Watusi, kuna Watembo, kuna Wambuti wako ndani ya chefferie ya Bahunde, na wengine ambao walitoka mahali zingine zingine ndani ya Kongo na ndani ya zingine mainchi wakapenda wakuje waishi huko. Kwamba singekosa imwambia, sababu kama kiongozi ni sherti aweze kujua kama hizo kabila zote zinapashwa ishi pamoja, na ndiyo mwanzo ya maendeleo. Wakati kabila hazisikilizane, wakati watu hawapendane, hawawezi wakatumika vizuri kusudi waweze kudévelopper mugini ya kwao. Ndio maana niliweza kuinsister kwa ile, na hiyo ni vitu kubwa ambavyo chama chetu cha AFC M23 kina insiste. Ni kwamba singesahau kusema hivi.
Wakazi eneo hili wakisema wanachokihitaji kwa sasa ni kuona amani na maendeleo pamoja na umoja.
Ni Weremano.
Bwereman, leo serikali na mshimika mwami, pengine mnaonaje hii hatua?
Tunafurahi.
Mnatarajia nini kwake?
Tunatarajia tu na sisi tukuwe na mwami kama amezeeka, si inafaa tu mwami mpya.
Mnaomba wafanyizie nini?
Mwami anafanyiziaga nini? Watu wanapendega mwami awafanyizie vya mzuri.
Wewe unataka mwami wafanyie?
Bon, anemo mwami wetu tunamfurahia sana. Ni kusema vraiment mwami akazeeka anakuwa remplacé na mtoto yake. Na kufuatana jinsi usultani yetu ya Kihunde inaenda, vraiment haikuwa na ubaguzi. Ni kusema watatetu bakina nani Rokeba, Bamiteetso, bakina Biati, babatwa bale balishi na population mzuri. Ni kusema hii usultani haina ubaguzi, inapokea batu kuna huku. Wazetu ya zamani bakina Nyamwishikanya balipokea kila mtu, donc bila discrimination. Mwami wetu ni mwami wa communauté zote. Tunaishi na Watutsi, tunaishi na Wahunde, tunaishi na Hutu, donc depuis mbele hakuna discrimination. Vraiment kwa installation ya mwami wetu grand frère Bwana Gauthier, vraiment tutaendelea kuwa nampatia mashauri sie sa vile membre wake wa famille, kumshauria namna gani anaweza na communauté zote. Tangu mbele wazetu waliishi na amani, vraiment bila discrimination mu territoire yetu ya Masisi tangu Rutshuru hadi Bufamandu kule, kulikuwa vraiment cohabitation pacifique.
Eneo hili linapatikana pembeni ya ziwa Kivu wilayani Masisi.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, ni kupitia ripoti hii kutoka huko mjini Goma ndipo mimi natamatisha matangazo haya kwa siku ya leo. Fahamu kwamba matangazo haya yanasikika duniani kote, hasa kwenye ukanda wa maziwa makuu kupitia mtandao yetu ya kijamii na pia washirika wetu Kivu Kaskazini ambao wakupeperusha matangazo yetu kila siku moja kwa moja kwenye redio mbalimbali. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Abel Songo niliyekusomea matangazo haya kwa siku ya leo. Asante na karibu tena, uwe na siku njema.